Nini mimi nakuwa nao mkichwa. Ule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12. Ile verse nakuwa tena wapi? Na hivi tushakuwa na masimu, ndio unaenda ku Google. Una ku Google unauliza Google. Alo Google, alo Google. Inakuletea verse unaandika. Wewe ule unakia sasa na Biblia yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Baimbaji, mnipatie kwanza wimbo pale. Mnipatie kwanza wimbo pale. Ile yote huko naifanya juu ya nini? Kupunguza kumasaa zenye walikupatia uhubiri juu hakuna vyenye uko nayo. Ukishamaliza huko ndio unakuwa mubingine vingine mubingine. Ukishabakiana kama ni 5 minutes ama 10 ama ngapi, ndio unaingia kwa ile verse. Huyo mama alitoka damu. Si ulishaimemorize? Eh? Ushaimemorize mkichwa. Ndio unaanza kuwa tu, ndio ule mama akakuwa hivi, ule akakuwa hivi. Watumishi, wachungaji wengi wanabakilia tu ile kitu ya kujua nisha memorize verse fulani mkichwa. Watumishi pamoja na kumemorize, pamoja na kukuwa na ile verse mkichwa, Roho Mtakatifu anakuaka anatumia mtu upya kila siku itwayo leo. Kila ukikucha utaona hii verse ulisoma jana, kuna matafsiri yenyewe ulipata. Ukiikala tena unatulia huko unasoma. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, kitabu cha Joshua sura 1 mstari wa 8, anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati, neno langu lisitoke kinywani mwako, lisitoke kinywani mwako, uyatafakari mchana na usiku. Wachungaji lazima tuwe tunatafakari neno la Mungu mchana na usiku, mchana na usiku. Uko mchungaji, eske neno ya Mungu unaitafakari yaka mchana na usiku? Mimi naitafakari yaka mchana na usiku, au mkichwa mko tu maprojet, ndajenga, ndavala, ndaenda ku beach, ndaenda sijo kuwapi, ndaenda ndio yenyewe biko tu mkichwa. Eske mie na wewe tuko na muda ya kutafakari neno la Mungu? Yenye hatukutafakari hatutabifundisha. Kuna tofauti ya kukuya kuhubiri neno yenye uliikala ukatafakari, na wakati ingine unakuja sasa kufundisha vyenye haukuikala ukasoma ukatafakari. The more you sit down, una read Bible yako, na ndio vile Mungu iko na kupatia ma revelation. Kwa kadiri ya vile unaikala unasoma neno, unajipatia muda. Kuna muda ambao wanaitaka muda wa meditation. Kila Mkristo, kila mchungaji anatakiwa awe na muda wa meditation. Katika hii muda ya meditation ni muda ambao Mungu anazungumzaka na mtu, anamfunulia vitu mingi, anamfunulia vitu mingi. Na wakati anakufunulia hata vyenye mchungaji wako hayakwambiaka. Watoto wa Mungu, acha nikuambie, wakati wa meditation I can testify it. Mimi naweza kuishuhudia. Wakati wa meditation, Roho Mungu anakufunuliaka vitu mingi kuhusu verse yenye uko nasoma. Uko nasoma verse moja pale, anakufunuliaka vitu mingi yenye hata mchungaji wako hayakuambiaka. Hata wahubiri wengine hauyasikiaka wanasema. Wakati unatulia, wakati uko pale kumuda yako ya ukimya, hakuna mtu, ni wewe na Mungu. Uko nasoma, una medite, unawaza neno ya Mungu. Mungu anakupatia kama revelation zingine. Ndio utakia kushangala ukisimama sa mbele ya watu unahubiri, Roho Mungu iko nakupatia maufunuo, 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 na watu wanabarikiwa, biko wanasikia vitu ya mpya, biko nasikia vitu ya mpya yenye Saint Esprit amekupatia, revelation yenye Saint Esprit amekupatia. Kama hauna muda ya meditation, ulikuya tu juu na kuana mkichwa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee. John 3:16.
John 3:16. Uko naona hiyo watoto ya Mungu? Tusipoteze mwelekeo wetu wapendwa. Tusipoteze mwelekeo wetu wa Kristo. Wachungaji tumewekwa kuwa wazamu. Mungu anamwambia Ezekieli 3:16, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Itakapofika mimi nakupatia maonyo ya kuenda kumuonya mtu mubaya, iko munjia ya mubaya, hatembee gisi mimi nataka, unaacha kwenda kumuonya. Ule mtu atapata probleme, ule mtu nitamuazibu, ule mtu atakufa muma probleme zake, lakini damu yake itakuwa yule ya kichwa chako we Ezekieli, kwa sababu ulimuona na nikakupatia uende umuonye au kuenda. Lakini kama ulimuonya makosa yake kisha akaangamia, damu yake itakuwa yule ya kichwa yake yeye peke juu ulimuonya lakini hakubadilika. Wachungaji tuache vitu ya kuogopa watu. Tuache vitu ya kuogopa Wakristo. Probleme wachungaji wengi, nasema wengi na siseme wote, kuna utofauti ya wengi na wote. Kungali wachungaji wangali wanatumikia Mungu kwa roho na kweli. Kungali wachungaji wangali wanafanya kazi ya Mungu vile Mungu amewaitia, lakini wengine walisha devier, wengine walishatoka. Anaona nikionya hao washirika watakimbia, nikiwaonesha njia ya kufuata watatoroka. Ndafanya nini? Ndakula nini? Ndaishi namna gani? Kanisa yangu haitakuwa na watu wa mingi. Kumbe mimi nataka tu nijaze, nijaze batu bayale, batu bayale, batu bayale. Wachungaji wengi tunataka uwingi wa watu, tunataka quantité, hatutaki qualité. Tunataka quantité, hatutaki qualité. Mtu mwenye anaonywa hataki kuonywa. Kama anaenda, bora Mungu wa mbinguni aone kama alienda kwa sababu alionywa, tena munjia ya muzuri, tena muvitu yenye biko mudruatire. Na huyu mtumishi wangu kwa sababu ni zamu, kwa sababu ni mulinzi. Kazi ya mulinzi ni kukua macho, kuona vyenye vinafanyika, na kama ni vya mubaya unakataza mtu, unamwambia kama Mkristo atake Mkristo akwenda mbingu, hawezi tembea hivi, hawezi tembea hivi. Unamwambia akisema, na nyie kanisa mnafuatililiana bwana, na nyie kanisa mnafuatililiana, siwezi bakia humu. Anazola bibi yake, bwana yake na watoto wote wanatoka wanaenda. Mchungaji, shusha roho, tulia, ikala fasi moya, ambia Mungu aksanti, nimefanya kazi yenye uliniitia, lakini mtu mwenye nimesaidia ameenda. Mungu anajua kwa sababu gani ameenda. Ataleta wengine ambao watakubali kutembea vile neno lake linataka. Lakini wachungaji wengi ni roho ya kupupa pupa. Hawataki watu wakimbie, hawataki watu wawatoke yako. Ndio, hakuna mchungaji mwenye hawezi penda kwenda washirika wa mingi, kanisa yale kule, kanisa yale, watu wakose hata nafasi. Hakuna mwenye hawezi penda. Lakini kama watu hawataki kuonywa, hawataki kushauriwa, utababakilisha tu pale. Dossier ni yako mchungaji, dossier ni yako, maana unashindwa kufanya kazi yako ya ulinzi. Tuko bazamu, watumishi wa Mungu, tuko bazamu. Na ndio maana nimekuambia mchungaji anaingiaka wa kwanza mkanisa, anatoka wa mwisho. Sio hivi wachungaji wa moya leo bashakuwa bashefu. Nyimbo ya maabudu inaanza, mchungaji haiko mkanisa. Alikuya yake akaenda mu office. Can you imagine? Mchungaji anaenda mkanisa, anaikala mu office. Anaikala mu office. Maombi ya kufungula ibada inaanza, mchungaji ko mu office. Baimbaji ya sifa na maabudu wanaimba, mchungaji ko mu office. Bakwaya wanaimba, mchungaji uko mu office. Saa yake ya kuhubiri ikienea, ndio wanaenda kumuita, wanamwambia kama inakuwa muda ya kuita Mhubiri ndio anakuya sasa, wabaga ashakuwa nayo, wa Biblia ashakuwa na yake, tapi alishatandikiwa, anakuwa na shefu, anakuwa na bodyguard, anatembea, anakuya ubiri. Hiyo sio Ukristo. Wachungaji wengi wameacha Mungu. Wachungaji wengi wametoka kumsingi. Wachungaji wengi hawana tena Mungu. Hawana tena Mungu. Inabakia tu ni luyenge, inabakia tu ni kujulikana na watu, masifa, kupigiwa mikono. Lakini wengi Mungu aliwaachaka zamani. Maana wameacha kazi ya ulinzi. Utajua kisi waimbaji waliimba mubaya kwenye unahitaji kubakorije atake mlinzi yenye haukuona. Utajua kama waimbaji walivala mubaya kwenye unapaswa kuwaonya na kuwasaidia, kuwaambia hapana, haiko hivi, wakati yenye wewe ulikuwa mubiro. Utajua kama kiongozi wa ibada kuwa kwenye alikosea, kwenye unahitaji kusaidia kanisa. Utajuaje? Utajuaje kama kuna fasi kwenye unahitaji kusaidia Wakristo? Utajuaje kama saa yenye walifanya kipindi fulani kuna hali fulani yenye ilipitikana yenye haihitajike kukua mkanisa ya Mungu mahali patakatifu, wakati wewe ulikuwa muofisi? Kama kuna mhubiri mwingine mwenye alihubiri haiko njoo wewe. Kuna wachungaji wengine unakutana kama haiko yeye ndio atahubiri, na anaweza bakia mule muofisi mpaka saa ule mwenye alipatia ubiri ile siku anakuwa kule kumwisho mwisho anatafuta maliza, njoo yeye anakuya sasa na anakuya sasa mkanisa sasa. Maki hana muda ya kuikala asikilize venye mwingine atahubiri. Machungaji ya kiburi kama hii haustahili kuitwa mchungaji. Depose. Na kama uta depose, ujue uko mkazi yako, uko mu business zako, uko mu biashara yako. Bya Mungu avitembeake vile. Bya Mungu avitembeake vile. Mchungaji wa kweli anaikalaka, hata kama iko ndio atahubiri, anaikalaka, anaikala iko nasikiliza yenye mwingine mtumishi anahubiri, anasikiliza mwenzake gisi amefundisha. Lakini wachungaji wengi leo washajiona wakonesere wengi, tuko nasema sio wote. Wachungaji wengi leo wamejiona wakonesere, anajiona yeye alishajua, yeye alishajua kila kitu, hakuna tena vyenye mwingine anaweza mfundisha. Vile vyenye mwenzake atahubiri leo, vile yeye ashavijua zamani, yeye alishavipita zamani. Tena kitu ingine yenye nimeona kati ya wachungaji wengi hawasemake amen. Mwenzake kwa nahubiri pale akisema haleluya, yeye hawezi sema amen. Hata kama anasikia kufesi kwenye mwenzake anafundisha mzuri, hawezi piga mikono wala hawezi shangilia. Kiburi, kiburi imejaa wachungaji, mapasta wengi. Lakini kama uko mlinzi, kama uko mlinzi, mtu anahubiri mzuri pale, appreciate. Mtu anafanya vitu ya mzuri, sema amefanya vitu ya mzuri. Njoo mchungaji huyu. Tubakie kuzamu watumishi wa Mungu. Tubakie kuzamu watumishi wa Mungu. Sisi ni wazamu wa kuangalia. Unaangalia kwaya, waimbaji wanakuja hapo mbele wanakia wanaimba. Kuna wenye wanavala makola. Makola kabisa, kola kola kola. Kola kola. Anatia kanguo kengine yulu. Kila parti ya mwili iko na jichapa. Mwingine unakutana amevala nguo ya juu, maziba yote, mstari ya maziba iko inaonekana. Mchungaji, we ni mlinzi. We ni mlinzi. Lazima uangalie hii hali. Eske inahitajika kwenye madhabahu ya Bwana maziba ya wamama kuonekana pale, maziba ya wadada kuonekana pale? Kuna jinsi Mungu anataka watumishi wa Mungu waonekane.
Sema kujisitiri pamoja na adabu na kiasi. Kuna picha ya mtumishi. Siku zilipita kule tulikuwa tunazungumzia mtumishi wa Mungu, muhudumu. Unajua watoto wa Mungu, kama hauko muhudumu, unaweza fanya venye unataka. Unaweza ingia mkanisa gisi unataka. Hakuna mtu atakuangalia, hakuna mtu atasumbuka na vyako. Ukishaitwa muhudumu. Na ndio kwa maana sio kila mtu anastahili kuwa muhudumu. Maana kuna utaratibu ambayo wahudumu wanatakiwa wawe nayo. Na hii ni kazi ya wachungaji ambao ni walinzi, ambao wako macho kwa kuangalia ni picha gani inaweza ikaleta heshima ya Yesu ndani ya kanisa na nje. Kola ni nguo ya kuvala ndani ya nguo ingine, sio ya kuvala nje. Kola, legging. Lakini unakutana mtu mwingine anavala hiyo legging na rangi ya chupi ya ndani inaonekana, na rangi ya chupi ya ndani iko inaonekana kwa hiyo legging yenye amevaa. Kwa sababu legging, kuna legging zingine ziko tu kama kaungio, unaivaa iko tu kama kaungio, kila parti ya kumwili inaonekana gisi iko, kama ni apata hapa, kama ni apata hapa, kama ni apata hapa, kila parti ya mwili inaonekana mwa ile kola. Kisha unaenda pale mbele eti wewe ndio unaenda tuimbisha praise and worship. Watu watakuwa wanasikiliza praise and worship ama watabakia biko wanakuangalia? Ukigeuka huku macho yote iko kuwei, ukienda huku macho yote iko kuwei, ukishuka chini macho yote iko kuwei. Watu wanakuwa distrait mkanisa. Huko nakutana mwingine ashakuwa na mikrofoni iko anaimbisha, anakwenda hivi, maziwe na kosa yenyewe tatoka munguo. Hivyo vyote mchungaji, mlinzi, zamu, macho yako njo iko naona vile, na unafanya kazi yako ya kuambia hao waimbaji, hii nguo kama hii haistahili. We ni muhudumu, haupashi kuvala hivi. We ni muhudumu, haupashi kuvala hivi. Unakutana wengine wahudumu anavala nguo makwapa yote iko wazi. Tena unajua wahudumu wengi ni kukua haleluya, haleluya, akipandisha mkono unaona hivi vyote. Kama mko uchafu unaona, kama hamuna uchafu unaona. Muhudumu hapashi onekana, hapashi onekana. Parti ya muhudumu hapana. Hii hapa sema ziba ndio unakutana modele, mtu ameshonesha amekata hapa mpaka amekuya huku, njoo hapa kote kuko wazi. Hiyo yote hata niwaambie watumishi wa Mungu, wachungaji kama walinzi, sisi ni walinzi. Mungu ametuweka ili kuangalia ni vitu gani ambayo tutatengeneza, tutaboresha katika huduma. Wahudumu wetu, wahudumu wetu. Kuna wadada ambao wako wanakuja ndani ya kanisa, utafikiria shetani amewatuma. Kuna wamama wako wanafika ndani ya kanisa, anaingia mhuduma, utafikiri shetani ndio amemtuma Mungu. Na wakaka wengine nao wameshaanza, nao wanakuja na vingine vingine, unaangalia unasema no, inakuwa too much. Tena ndani ya huduma, ndani ya huduma. Wachungaji tunaangalia, wachungaji tunanyamaza, tunasema ni maendeleo, tunasema ni maendeleo. Yesu aende na maendeleo. Yesu anaenda na kujisitiri katika adabu na kiasi. Hiyo vitu tatu. Bama, ukijigusa hako, ukijitengeneza, ujue kwenye utaishia, ujue muonekano wako gisi itaishia, uyue limite kwenye utaishia, na mwenye atakuona ajue yes, uko bibi ya Bwana, yes, unafanana Mkristo. Kukuwa utofauti kati ya we Mkristo na mpagani.
Lazima utofauti ukuu. Lakini shida ni kwamba leo unaanza kukutana haujue utofauti kati ya wanamuziki wa nyimbo za dunia na wanamuziki wa nyimbo za Injili. Na watumishi wa moja wa moja wanakuambia ya kwamba Mungu angalie mwili, Mungu anaangalia tu roho. Mungu angalie mwili, Mungu anaangalia tu roho. Watoto wa Mungu, Adamu na Eva walipokosa katika shamba la Edeni, kitu cha kwanza Mungu alifanya, akawatengenezea nguo. Wakati walijikutana wako uchi, kitu ambacho Mungu amefanya cha kwanza, akawatengenezea nguo, kuwaonesha kama utupu wa mtu haupaswi kuonekana. Leo waimbaji wa moja wako wanakuya utupu madhabahu. Wakati unaonesha maziwa, wakati unavala nguo yenye iko transparente, tumbo inaonekana, wakati unavala kakola, Na kuna wengine wanamuona nakuya na jinsi ya kukatika katika. Uko naona kwenye vitu iko inafika fika. Wachungaji kama walinzi, tuangalie kwenye vitu iko nafika kumadhabahu. Mtu anakuya na jinsi ya kukatika katika ya ule muhudumu pale. Muhudumu. Hapana mshirika kanisani, muhudumu. Maana ya muhudumu, acha kwanza nikwambie ndugu yangu mpendwa, maana ya muhudumu. Muhudumu ni kusema ye njo iko na hudumia watu wenye wako pale. Tukienda ku hospitali tunaweza kusema muhudumu ndio mwenye anahudumia wagonjwa, ndio daktari, ndio nase, na wagonjwa wako pale. Asa hawa manurses, hawa madoctors ndio wahudumu wako wanahudumia wagonjwa. Asa kuna kuwaka teni ya wadokta, kuna kuwaka teni ya wanasi, kuna kuwaka teni ya wakukoropa kwa hospitali pale kwenye niko nakwambia. Teni ya badokta, teni ya banasi, teni ya bakukoropa. Ukifika pale utajua aha, kunguo tu, kuteni tu. Hey, ule ni dokta, ule ni nasi, huyu ni wakukoropa, huyu ni mtu tu mwenye alikuya kwa appointment. Ukienda Walmart, ku Walmart kuko wafanyakazi. Ukienda Sam's Club kuko wafanyakazi. Ukienda Costco kuko wafanyakazi, wako na teni zao. Ukifika tu mule hauyaambiwa na lolote, unahitaji kitu, utaona tu mtu anakuona, huyu ni mfanyakazi huyu Sam's Club, huyu ni mfanyakazi huyu Kroger, huyu ni mfanyakazi huyu Walmart, ndamuuliza anioneshe kitu. Kama watu wa dunia wanaweza tambulikana kwa hiyo hali, hasa mkanisa lazima muhudumu aonekane na ajulikane ni muhudumu, na watu wa kuingia ingia tu wajulikane ni watu wa kuingia ingia tu. Sasa muhudumu ukishafanana na mshirika tu wa kuingia ingia na kutoka, nani atasaidia mwingine? Unavala kola kweli, mama mzima. Na ingine vitu wa mama tukomale, ingine vitu wa mama yetu tukomale. Hatukubali kuzeeka, hatukubali kama miaka iko inaenda. Miaka nayo inaongeaka ba mama. Kuna tungine tunguo twenye mama wa 35, 40, 50 hauwezi tena vala. Ulimuvalaka so ulikuwaka na 20, 18, 15, 17. Hapana, unakuwa na makaranta, 35, 50. Kuna bunguo wenye bo peke utakwambia tu hii sio tena miaka yako. Lakini ba mama ba mingi hatukubali kuzeeka, hatukubali kukomala, hatukubali. Kuna wamama moja ambao tulikuwa tunazungumza nao, tulikuwa tunazungumza tu gisi ya mama anapasha kuonekana. Unamkutana mama anavala robe yake, ile robe ni elastiki. Huyu mama anavala chupi, mstari ya kaleso yote kwa inaonekana mwa hiyo robe. Kwanza ni karobe kalastiki tena kana mubana, mstari ya kaleso yote kwa inaonekana kwenye iko Tena yeye ndio anaenda kuimbisha louange na yeye ndio mwongozi wa ibada. Mbele utoke munyumba, wa mama, wa dada, wa kaka, wa baba. Mara mingi bababa na bakaka bakwake na vitu vya mingi mingi. Sie ba mama, badada, tunapotoka mumanyumba, ingia mukio. Kio inaongeaka, ingia mukio. Jiangalie mukio. Eske hii libaya yangu ngoko na niangalie. Njo mutu ule na akili. Unaingia mukio, ndio maana kioo ilikuyaka. Unaingia mukio, unajiangalia. Unasema mie ni Mkristo. Mie ni muhudumu. Mwenye mimi naenda hudumia watu. Wagonjwa watakuya kanisani, mie ni muhudumu. Nitaonekana namna gani? Unavaa hivi unaenda mkio unaangalia. Eske maziba yangu haionekane? Unaona hapana, maziba yangu iko sawa. Unageuka nyuma, eske mgongo yangu haifike hapa? Unaanza kutana ba mama wengine ba mingi, anavala libaya, anavala libaya, inaanzia hapa. Libaya inaanzia hapa. Manake huku yulu kote mgongo iko wazi. Mgongo iko wazi. Njo modele. Eti njo modele. Wakati tunashonesha malibaya ba mama yetu, tujue ile malibaya itaanzia wapi. Manyamanyama zote za mgongo ya mama ziko wazi. Manyamanyama zote za mgongo ya mama ziko wazi. Na wewe njo mhubiri wa leo. Robe droite yako umeivala. Robe kola yako umeivala. Mstari ya kaleso, mstari ya chupi, underwear yako iko inaonekana kwenye naanzia, kwenye naishi. Kila nguo wa mama, wa dada, kila nguo, kila material inakuwaka na gisi inavaliwaka. Hii kuna siku tutaifundisha wa mama. Kila nguo na kila material inakuwaka na gisi unaivalaka kusudi uonekane bien. Hata saa unaenda mbele ya watu, juu ile saa tu unaenda, kila mtu yuko anakuangalia kuanzia kukichwa mpaka kumugulu. Hii nguo okay, unaangalia kwanza. Kama nilete mfano hii kikwembe yenye mimi navala. Mimi navala kikwembe moya na mimi navala libaya na mimi navala hii ya yulu. Mwa hii kikwembe yangu, kama nitavala hii kikwembe, inabidi nihakikishe. Tuko tunazungumzia neno yetu iko nasema tusipoteze mwelekeo. Tuko na kwenye tuko tunaenda, wa baba, watumishi, mapasta, wachungaji, tuko na kwenye tuko tunaenda kwetu mbinguni kule. Bubitu bwa hapa na pale busitukoseshe kufika kule. Na wachungaji wetu wengine wamekuwa kama ni vipofu, wengine wamemezwa na pesa, wengine wamemezwa na mjuano. Oh, huu ni mdogo yangu, huu ni mkubwa yangu, huu ni rafiki yangu. Mi siwezi kumwambia juu ya hii kitu, atasirika. Mi siwezi kumwambia juu ya hii kitu, atahama kanisa. Watumishi wa Mungu, tusiogope kukimbiwa na watu. Bora uongoze watu mbili benye unaongoza munjia ya kupendeza Mungu, benye siku moja utafikisha na unamwambia baba, hapa ndio benye ulinipatiaka, njoo hapa mimi nakuletea. Njoo hapa benye mimi nakuletea, walikuwa watatu, njoo hapa mimi nakuletea. Yesu alipomaliza misio akamwambia Baba, wote ulionipa nimewafundisha neno lako, nimewafundisha ukweli, hakuna hata mmoja mwenye alipotea isipokuwa huyo mwana wa upotevu, huyo Yuda Iskarioti. Lakini bengine bote nimewafundisha. Kazi nimemaliza. Paulo alipomaliza kuhubiri na huduma yake akasema, baba yangu, kazi nimemaliza, sina tena deni ya mtu, nimefundisha yale ningefundisha, nimemaliza. Sasa we mchungaji mwenzangu, pastere mwenzangu, ripoti utakapoipana utasemaye?
Ripoti nitakapoipana nitasema nini? Baba, ona jinsi fulani na fulani na fulani na fulani niliwapotezaka, fulani na fulani na fulani niliwapotezaka. Ndio ripoti yenye tutapata hiyo. Kubali kuongoza watu wachache wenye wanakubali kutembea ndani ya kweli kuliko kuongoza wingi ya watu wenye hawataka kutembea mkweli. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Paulo anamwambia Timotheo, wale ambao wanaoendelea, wanaodumu katika zambi, wanaodumu katika kufanya makosa, uwakemee, uwakemee mbele ya wote, ili wale wengine wafanye nini? Waogope, waogope. Sasa leo watumishi wengine wanasikia wanakuambia haupashe kemea mtu mbele ya watu, haupashe kemea mtu. Sasa tuko tuna devie Biblia. Biblia inasema mwenye anadumu. Hii neno kudumu ni kusema haiko tena kitu ya limoya au mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano. Maana ni kawaida, mtu amezoea yake. Kama ni kuiba mabibi ya watu ashazoea. Leo iko na huyu, kesho iko na huyu. Leo iko na huyu, kesho iko na huyu. Badada mkanisa ndio chakula yake. Mama mkanisa ndio chakula yake. Badada ya mkwaya yeye ndio presida, lakini wale badada ya mkwaya ba mama maombi ndio kazi yake. Bengine wanaenda kuma maombi, ma prayer mountain, na wako wanazini huko. Unashangala watu wanaenda kumaombi, wanazini huko, wanagusana gusana huko, wanamaliza wanaingia kumurago. Zamiri zimekufa. Zamiri za watu zimekufa. Tusipoteze mwelekeo wapendwa. Na mambo mengine, wachungaji wengine wanajua habari, wanapata habari sio vya kuambiliwa, nao wanajua, lakini kwa sababu huyu ni mpiga mziki mzuri mkanisa, huyu ni mpiga gitare mzuri, huyu ni mpiga sente mzuri, huyu ni mwimbaji mzuri, huyu anaweza support kazi ya Mungu mzuri. Mchungaji kimya kimya, hakuna kusema. Watumishi wa Mungu, tutaulizwa kazi tuko tunafanya, tuko tunatumika. Kuko siku ya kupana ripoti, kuko siku ya kulipiwa kulingana na gisi tulitumika. Hakuna mfanyakazi mwenye anatumikaka kubure. Ukitumika lazima kuna siku utapana ripoti, kuna siku utaulizwa. Ukitumika kuna siku ya kupana ripoti, kuna siku ya kuulizwa. Paulo anaambia Timotheo, wale wanaodumu kufanya zambi, maana balisha viona sani kalanga, sani maragi, kwao haiko kitu. Kutetana njo maake kusepare mandoa za watu, kuchonganishana maake njo kazi. Mama mchungaji, mama muombaji, mama muinjilisti, kiongozi wa intercession, wewe ndio wa kukoroganisha watu kila siku. Sio limoya, sio mara pili, sio mara tatu, sio mara nne. Kila mtu analia, kila mtu anasema, kila mtu, na mchungaji amesha kusikia. Ukidumu kufanya hiyo kitu, Biblia inasema usimamishiwe. Usiendelee kuharibisha reputation ya kanisa, usiendelee kuharibisha reputation ya Mungu, usimamishiwe. Tena Biblia inasema, Paulo yuko anamwambia Timotheo, utakapoifanya uifanye bila upendeleo. Soma Timotheo wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 20 na ushuke. Uifanye bila upendeleo. Manake usianze kucount, usianze kuhesabia, huyu ni rafiki yangu, sitamwambia kitu. Hata kama anaiba, hata kama anatukana, hata kama anazini, hata kama anafanya mabaya, yeye sitamwambia kitu. Sa ule mwingine, ule haiko rafiki yangu. Ule kwanza hawezaki hata kusapoti huduma. Ule kwanza hayaninunuliaka hata nguo. Ule kwanza hayafanyaka hata hivi. Akafanya kakosa kadogo tu, ulishakatangaza mbele ya watu, ushakatangaza mbele ya kila mtu. Hiyo ndio Paulo anamwambia Timotheo, Mtu anapodumu kufanya makosa, kufanya dhambi, akemewe mbele ya watu wote, ili wale wengine wenye wako pale waogope nao wasiingie mwa hiyo makosa. Sasa wachungaji wengi leo wana ubaguzi, wana ubaguzi. Anaangalia kumacho, anaangalia huyu mimi nampataka iko faida, huyu simpatake iko faida, anabagua. Malipizi ni tofauti. Wamoja kosa zao zinasemwa hadharani, wengine kosa zao zinafichwa. Zinafichwa. Na kuna wengine utaambia mchungaji, unamwambia huyu mtu amefanya hii kosa, huyu mtu amefanya hii kosa, anakwambia acha hiyo. Acha hiyo, haina shida. Ni kitu yenye mtu angestahili kusimamishwa kwanza pembeni ili kazi ya Mungu isiaibike. Lakini mchungaji kwa faida ambayo anayomtoa wako huyo mtu anasema muache hiyo, lakini ikionekana ni mtu mwingine wanaiweka hadharani. Hiyo sio kazi ya mlinzi. Mchungaji, pasta, hiyo sio kazi ya mlinzi. Hiyo sio kazi ya mlinzi. Bwana Yesu atusaidie wapendwa kabisa, watoto wa Mungu, tusipoteze mwelekeo wetu. Watumishi wa Mungu, Paulo anasema kitabu cha Wagalatia sura 1 mstari wa 10, anasema ningekuwa mtumishi wa kufurahisha watu, ningekuwa mtumishi wa kufanya yenye watu wanipende wanisifie, hapo nitakuwa sistahili kuitwa mtumishi wa Mungu. Nitakuwa sistahili kuitwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hatutafanya vitu vya kufurahisha watu, tutafanya vitu vya kufurahisha aliyetuita, bose wetu. Huyo ndiye tutafanya vitu vya kumfurahisha na wala sio vile vya kufurahisha watu. Bora uongoze watu mbili, uongoze mtu mmoja, kuliko kuongoza maelfu ya watu ambao hawatakubali kupokea ukweli. Na tusiogope watumishi wa Mungu. Nimesema wachungaji wengi hawataki kuachwa, hawataki kuongoza watu wachache. Anapenda tu ajaze kanisa maelfu ya watu ambao hatasaidia kwa kitu, hataonyesha njia ya kwenda mbinguni, maana hataki watu wakasiriki. Wapendwa, injili inachoma. Wachungaji, injili inachoma. Kama haichome ni kusema sio injili. Isipochoma sio injili. Akina Petro walipohubiri injili ilichoma. Siku moja 3,000 ya watu ikatubu, ikatengeneza siku moja. Maana injili inachoma. Kwa nini leo watu hawatubu tena katika makanisa? Kwa nini leo watu wengi hawatubu tena ndani ya makanisa? Injili ya kuchoma imekimbia. Injili ya kuchoma haiko tena, inakuwa tu ni injili ya kupagala watu mafuta, kuwapagala perfume, kuwapagala maziwa, kuwakunyisha makendi. Watu watatubu namna gani? Na mwenye anahubiri kutubu, mwenye anaonesha watu njia ya kufuata, hiyo kanisa haina watu, haina watu. Kuja kuchunguza na uangalie mzuri, kanisa ambayo inahubiri ukweli wa Mungu hamna watu wengi. Maana watu wengi wanapenda njia pana. Watu wengi wanapenda njia pana, kule kwenye wako free highway. Unaona kama uko na drive gari, ba driver ba mingi wanapenda mu highway juu hamna malight. Watu wengi, wa driver wengi wanapendaga mu highway juu hamna light. Yani zururu ashaenda, zururu ashafika kwenye ataenda. Lakini kwenye kuko ma red light anafika hapa anasimama, anafika hapa anasimama. Sasa safari ya kwenda mbinguni wapendwa, haiko highway. Haiko highway. Red light ziko mingi. Kuna fasi utafika, Mungu anakuambia simama kwanza hapa, ujizunguke kwanza hako, ujikontroli kwanza hako, njoo uendelee. Unafika tena mbele, Mungu anasema hauwezi kuvuka hapa, kuna hali ambayo inabidi utengeneze, uguswe yako. Ikishamalizika tena unasonga mbele. Lakini Wakristo wengi wanapenda highway, njia pana, kila mtu kwenye atakuwa free. Akitaka kunywa vala buchi hakuna shida, akitaka akunywe pombe hakuna shida. Akitaka avute sigara, hakuna shida. Akitaka kuwe na wabibi watatu, hakuna shida. Akitaka kuwe na mabwana wanne, hakuna shida. Hiyo ndio Wakristo watu wengi wanataka. Ila mimi nakutakia ndugu yangu mpendwa, tembea jinsi Mungu anataka utembee. Simama jinsi Mungu anataka usimame. Tuko tunaenda mbinguni. Tusisahau kama mbinguni ndio kwetu. Tusisahau kama mbinguni ndio kwetu. Huko ndio kwetu. Lazima tutembee jinsi Mungu anataka ili siku moja tumuone. Tuko hapa temporary. Hatuko hapa permanently. Tuko hapa temporary. Muda mfupi tu, kwetu huko forever. Tutaishi milele. Asa tutembee kama watoto wa nuru. Tutembee kama watu wa kwenda mbinguni, maana huko ndio kwetu. Tukionywa, mtu akikuonesha makosa yako, ule ndio anakupenda. Sio ule mtu ambaye anakuona na makosa lakini bado anaendelea kupaka mafuta, bado anaendelea kupaka mafuta, anakuambia you are fine, you are okay, you are good. Amekuona na makosa, lakini yule ambaye kuona na kosa anakuambia ndugu yangu, hii sio mzuri, hutakiwi kutembea hivi, hiyo sio mzuri. Huyu anakupenda. Kama utabadilika, kama utageuka, ni choice yako, lakini amekuambia. Mungu wa mbinguni awabariki watoto wetu na Mungu awatendee mema. Tunawapenda sana, tunawaombea hata kama hatukujui, hata kama hatukuone, hata kama tunakujua, lakini nakwambia kila siku tunawaombea Mungu, na tunajua Mungu anaendelea kuwalinda na Mungu anaendelea kuwachunga. Marafiki zetu, wa ndugu zetu wote mlio mbali na karibu, tunawapenda na tunawaombea kila siku. Acha Mungu awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku ya leo, kwa neno lako ambalo tumelisikiliza siku ya leo. Bariki watoto wako, bariki wapendwa wako ambao wamesikia neno hili, na mimi ambayo nimelisikia neno hili lifanye kazi ndani ya maisha yetu. Neno hili lifanye kazi ndani ya maisha yetu. Sisi ambao tumelisikia Bwana, neno hili lisituache kama vile tulikuwa. Neno hili lisituache kama vile tulikuwa, lakini litubadilishe, litugeuze, lituumbe upya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana kuomba ni kwetu na kujibu ni kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki wapendwa, na Mungu wa mbinguni awatendee mema. Hata tu tuimbe huu wimbo tu, lakini tunawatakia usiku mwema wale ambao wako usiku na wale ambao wako mchana, tunawatakia mchana mwema. Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu wa mbinguni awatendee mema. Tunawapenda sana wapendwa wetu, tunawapenda sana. Asante, asante.